Tujakwenda kwenye pambano la jana Ibrahim Musa ala Hassan Mwakinyo na Carlos Perez, kuna makala ulitoa kwenye gazeti la Champion ambayo ilikuwa inamhusu bwana Mtango hapa.
Mtango ana mambo mengi bwana. Ana mambo mengi kweli kweli.
Mtango bwana almanusura bwana yage dunia bwana kwenye masuala ya uvuvi. Vipi bwana Mtango bwana?
Safi mzee.
Tuko sawa?
Tupo sawa kama kawaida.
Tanga wanasemaje huko Tanga?
Tushukuru Mungu kweli wazima wote.
Tuliingia jana kwenye pambano la Mtanga mwenzetu ama ndo tumeingia leo leo?
Tuliingia nakaribia sasa wiki ya pili midao. Nakaribia wiki ya pili.
Kwa umekuja kujifua hapa hapa Dar es Salaam.
Nilikuja kuongeza ongeza tu.
Kule Tanga familia inasemaje?
Familia safi, tushukuru Mungu tu wazima.
Hivi ni kweli mzee wangu almanusura kule baharini ama
Baharini kuna vimbwanga vingi mzee bwana.
Au uliona wale wanaitwa kuna majini wa baharini Ibrahim Musa?
Siwajui mimi, siwajui, sina utaalamu nao.
Hamna majini lakini kuna vimbwanga vingi tu. Ndio.
Ukaona kama mashua zinakuja sita hivi, wimbi kama gorofa.
Na wimbi kama gorofa hapa, lakini mashua kuja sita ni uongo.
Lakini tuko vizuri.
Tupo fresh tu.
Na swala la kuendeleza biashara ya samaki bado lipo.
Biashara ipo sababu wambua mtegemea cha ndugu fa maskini.
Na hutaki kutegemea cha ndugu.
Hakuna kitu kibaya kama vile kutegemea biashara kitu kimoja yani.
Sawa sawa. Bwana gari ya tano vipi ndugu yangu?
Ese safi
Ile unaitwa silaha kivita inaitwa ni 75.
7-5. Yeah.
Silaha kivita. Unajua huyu ni mjeda huyu bwana huyu.
Hawa ndo wanahusika na kutulinda. Mipaka yetu iko salama kwa sababu ya wao.
Yaani tunavimba mtaani kwa sababu ya kina Ismail bwana Mkalisuma.
Yeah. Kweli kweli kabisa. Na hatutaki kuwa kinyonge kwa kweli.
Sasa
Mambo yanakwendaje lakini?
Mambo yanaenda vizuri.
Lakini jana kulikuwa kuna pambano moja ambalo sisi wa Tanzania wengi tulikuwa tunalitazama la Hassan Mwakinyo, ambapo alikuwa akipigana na Jose Carlos Paz wa Argentina kwenye usiku wa vitasa, na pambano lilimalizika kwa Hassan Mwakinyo kushinda kwa TKO, technique knockout ya raundi ya 4. Bila shaka nyinyi wote mlitazama ile pambano.
Ndio.
Nikianza na Mkalisuma, ulitazamaje lile pambano?
Yeah. Pambano kwa ujumla ilikuwa vizuri. Kwamba unajua siku zote bwana ushindi unategemeana na training yako. Ya, wewe kama umetrain vizuri, na nguvu ipo, ya, akili zipo, pumzi ipo. Ushindi kama ule ni kawaida mtu kupata katika mashindano. Kwa hiyo naamini kabisa kama Hassan Mwakinyo alitrain vizuri, alikuwa yupo fit physical na mentally. Ndio maana ameweza kutoa ushindi wake kiulaini tu katika raundi hiyo kwa KO ya 4.
Ya nne.
Ni kweli yule bondia alikuwa dhaifu zaidi ya Hassan Mwakinyo ama ilikuwa ni tekniki tu za mchezo wa ngumi?
Unajua bwana, siku zote unaambiwa hata kama ukipandishwa na mtoto mdogo katika ringi, basi ujue ni mchezaji na lolote linaweza ikatokea kwako. Kwa hiyo hamna mtu mdhaifu. Mzali mtu mpaka amepanda kwenye ringi pale, hamna udhaifu. Lolote linaweza ikatokea, lolote linaweza ikatokea.
Silaha kivita ilitumika hapo ama ulimpa mbinu kidogo?
Kila mtu ana silaha yake.
Maana nyinyi mabondia pia kuna hizi taarifa Ibrahim Musa kwamba mabwana hawapendani hawa.
Hamna kitu kama hicho.
Inatokea hiyo, inatokea. Mimi siwezi kupinga hilo kwa mabondia kutopendana wakati mwingine. Lakini mimi naamini inanogesha biashara. Unajua boxing ni biashara.
Sasa kupendana si upendo wa kawaida. Huku nje mnasalimiana, lakini mkija kwenye lingi ile kadi nyao wana Mtango. Mtango, hebu tupe siri. Tanga inakuja juu sana kwa ngumi hivi sasa na Hassan Mwakinyo anayewakilisha vema Tanzania ukiwa na wewe. Siri kubwa ni nini kwa mabondia kutoka Tanga? Wanabebwa na kitu gani?
Uzuri wa Tanga ni mkoa mmoja, na niseme mkoa mmoja kwa sababu nikisema Dar es Salaam, Dar es Salaam unajua ni kubwa sana. Sawa? Tanga mabondia tumejikusanya sehemu moja. Sawa? Haiwezekani kaka yako ashinde wewe upigwe chini.
Upige.
Utawaambia nini wale bakia huko mtaani? Kwa hiyo unapomuona kaka kashinda inabidi mdogo naye ushinde.
Kwa kama mnaambukizana hivi. Akishinda Mtango yule kule lazima ashinde, Hassan Mwakinyo kashinda.
Ndio. Sababu ukihesabu nyumba za mabondia ni huwezi kupita nyumba 30 au ukatembea ndani ya dakika 5 usitokee kwa mwenzako.
Kwa
Kwa ni nyumba ambazo zinaangaliana.
unataka uniambie masuala ya masumbwi Tanga ni kama soka.
Ndio.
Ibrahim Musa amekwenda Tanga.
Naweza nikasema kama soka vile wapi Brazil vile. Kwamba kila nyumba kuna mchezaji, kila nyumba kuna mchezaji.
Mtango bwana.
Ndio Tanga ilivyo.
Mtango anatufunga bwana. Ibrahim Musa ulikwenda bwana, ni shuhuda hili.
Of course nimefika Tanga na kitu ambacho mimi nimejifunza, unajua sisi zamani tulizoea kuona ngumi zinachezwa Dar es Salaam, na Dar es Salaam utataja Keko, utataja Manzese, na sasa hivi ndio zimehamia Mabibo kidogo, ndio tunasema kuna ngumi. Lakini nimeenda Tanga, nilichojifunza kwamba Tanga kuna sehemu inaitwa Makorora kama sijakosea.
Ndio.
Yaani hiyo Makorora kama unaona kwa Dar es Salaam ilivyokuwa Keko kipindi cha kina Rashidi Matumla. Mabondia wengi wa Tanga sasa hivi wanatoka Makorora, na ndio kuna ufundi na utaalamu wa ngumi sasa hivi kwa Tanzania. Mwakinyo anafanya vizuri, anatokea Makorora.
Mtango anafanya vizuri anatokea Makorola, lakini licha hao kuna mtu anaitwa Adam naye, Adam Chiga. Naye ni bondia mzuri naye pia. Japo hana jina lakini ni mzuri naye, wote hao wanatokea katika compound moja ya Makorola.
Sasa mimi hapa ndipo vurugu inapokuwa inaanzia hapa. Mkalisuma na Mtango, mmemsikia Hassan Mwakinyo kwamba yeye yani kwamba yeye hatakiwi kufananishwa na nyinyi kwa sababu kazungumza kwa ujumla na wao
Yeah.
Uchokozi huo, uchokozi huo.
na wao ambao wanacheza na mabondia walevi walevi. Sijui ni nani ambaye anacheza na bondia mlevi, labda Mkalisuma na Mtango mtatuambia. Lakini pia hii kauli ya Hassan Mwakinyo mmeipokeaje hii? Inawachangamsha, inawakera ama inawapa changamoto na kufikiria nini mfanye ili mfikie kwenye level ambayo yeye yupo?
Unajua siku zote bwana, katika mchezo wa ngumi mtu anapofanya vizuri afu akatoa kauli za kishujaa kama hivyo, sometimes anakuwa anakutia we moto kwamba na mimi nitafanya vizuri ila sitaongea. Nitafanya vizuri ataongea washabiki. Ya, kwamba itaonekana kwamba ipo kitu unaomuonyesha. Ya.
Kumbe hizi nyinyi hazijawakera lakini zimewachochea moto.
Haziwezi kukera, zinakupa changamoto.
Mtango kawapaisha Tanga huko, Magomeni, Mdigila, kila kitaja.
Kijiwe nongwa. Sasa sijui kipoje cha kijiwe nongwa.
Unajua kauli kama hizi hapa huwezi kumlaumu mtu au kumjaji mtu kwa sababu mtu ambaye anatoka kucheza ngumi ni mtu ambaye damu inatembea. Sasa na mchezaji mpira akianza mpira halafu ukamgombesha, unatarajia nini pale atakuwa chini?
Inachemka.
Lazima na yeye aje juu.
Awe juu.
Kutokana na akili yake ilivyomtuma na ile damu inavyozidi kuchangamka akajikuta ameongea, lakini vile vile pia hakuongea kwa ubaya. Sawa eh? Ameongea hivyo kwamba kuna kitu fulani atakakiona huko chini kinakuja. Kwa sisi tunamwahidi kwamba yeye kweli ni Tanzania 1, ila asijisahau kuna wengine wanakuja kwa kasi zaidi.
Mtango kakubali kwamba Hassan Mwakinyo Tanzania wani. Mkalisuma naye
Ya, ni Tanzania wani, kwa sababu
kwa
Kwa
kwenye
anastahili kwa sasa.
sababu yeye ndo chati kwa sasa hivi, yeye ndo anashikilia Tanzania namba 1.
rekodi pale yeye ndio ipo namba 1.
Sasa kabla tujafika kwenye mapambano yenu, kwa haraka haraka nataka mtupatie utofauti wa TKO, Technic Knockout, Technical Knockout na KO Knockout.
Technical.
KO umeshindwa kuendelea wewe mwenyewe, yani sio refa wala nani.
Kwamba ile
Technical knockout ni refa amekuokoa kwamba ushafikia sehemu kwamba akili yako inataka kuendelea, lakini refa anakuangalia pumzi yako huwezi kumaliza.
Yaani umechapika.
Ndio inapoitwa technical knockout, kwamba referee amekuokoa.
Kwa maana ile ya Twaha Kiduku na yule Thailand ilikuwa ni KO ile.
Technical knockout pia ile aliacha mwenyewe.
Yeah, maana imeenda raundi ya 8, wamekaa kwenye kona, jamaa hakurudi tena.
Sasa hiyo sijajua kiufundi zaidi, lakini nahisi hiyo itakuwa ni KO au technical knockout. Ile ni technical knockout tuseme, kwa sababu ameokolewa hakurudi tena. Ukipigwa flat, ukilala, sawa, ukakubali mwenyewe, sawa, umeshindwa kuendelea, hiyo ni KO. Technical knockout umesaidiwa na watu, yani watu wa nje ndio wamekuona wewe hapo huwezi kuendelea.
Yaani kama kimerushwa kitaulo.
Hizo amerusha taulo au refarii ameona hapa atapata athari zaidi, uwezo tena hamna, anakuokoa. Hiyo ndio technique knockout. Lakini KO umepigwa ngumi cha, umeanguka chini, no way out, umeshindwa kuinuka.
Mbaya sana ile.
Hiyo ndio KO.
P.
Hiyo unakaa kwenye kochi, unakaa kama uko nyumbani vile.
Yaani umetulia yani.
Yani paka kinywaji za kuletewa hiyo.
Alafu unamwangalia bwana mvuvi akifanya vitu vyake.
Akifanya vitu vyake.
Au ukimwangalia ndugu yetu pale anasimamia mipaka naye akifanya vitu vyake. Na mimi ni viingilio kila mtu ambavyo anaweza akavifikia kuelekea kwenye hiyo fight, na tuko nao hapa, nadhani wenyewe watasema katika maandalizi yao mpaka sasa wamefikia wapi.
Sawa, nikianza na Mkalisuma. Ushamfahamu mpinzani wako?
Yeah. Yeah, mpinzani wangu ni mtu ambaye namfahamu, ingawa sio kama nipo naye karibu hivyo, lakini ni mtu ambaye namfahamu.
Mna ushikaji, mshawahi kuzungumza hivi?
Tushawahi kukutanaga. Yeah, before yule ni anakaa Kimara. Yeah. First time wakati tunaanza maisha nilikaa Kimara kule kama mwaka hivi. Mtambo nilikuwa nakaa mimi na Mtambo alikuwa anakaa, tulikuwa ni mitaa jirani. Kwa kawaida tulikuwa tunakutana sometimes, tunapishana, peana salamu.
Mnapishana hivi. Wakati huo tayari ushaanza kucheza ngumi.
Pilicho anacheza amateur.
Amacha.
Hiyo ilikuwa ni 2016 ile nakumbuka. Yeah, kwa hiyo tulikutana story hivi hivyo nani namjua ile. Yeah, ila naamini kwamba sasa hivi sasa ndo tunakuja kukutana rasmi.
Mpinzani wa Kalisuma Sabatano sala kale ya kivita, nilishakucheza naye Tanga.
Huyu bwana eh?
Kumbe hapa mnaangaliana kijicho hapa.
Yaani hujamuelewa anachomaanisha Mtango kwamba mpinzani wa Mkalisuma Yeye ameshacheza naye tayari.
Ashakucheza naye yeye. Kwa hiyo anakuibia siri hapa kidogo.
Ana treni hapa karibu ya Kibu hapa. Ndo kocha yake mmoja anaitwa Charles Kosei, mwingine anaitwa yani kocha yake pia anajishughulisha na shughuli za pale Ubungo pale.
Mambo ya tiketi tiketi.
Nakumbuka safari moja nilikuwa naelekea China. Nilitua hapa Dar es Salaam ndani ya wiki mbili. Nikajikuta nimeangukia kwenye kambi yao nikiwa na 10-10, lakini kipindi hicho tushacheza naye Tanga tatu. Unajua ngumi sio vita.
Ngumi na pambano la Tanga nani alipigwa?
Ngumi ni upendo. Nilishinda mimi hapa.
Ulishinda. Kwa hiyo kama unamvimbia hivi pale kwenye jimu yao.
Nilishinda. Yaani kwamba nilimpiga kiasi cha kwamba yeye mwenyewe pia alijisikia raha yani. Unajua ngumi sio ugomvi yani.
Hapo Mtango anatufunga, unampigaje mtu eti
Nisikie sasa.
Watoto wa Tanga na Mombasa Mombasa bwana.
Yaani unampiga mtu yani unampiga mpaka mtu anajisikia raha mwenyewe yani kwamba da bwana hapa nimepigwa unajua.
mpaka ajisikia raha. Maumivu yale.
Unajua bwana, siku zote mchezo mtu kukutana na mtu akacheza mchezo mzuri hata kama nakuongoza, lakini lazima utamrespect. Kwamba da brother kweli nimecheza naye kanipiga, lakini brother yupo vizuri. Hiyo ndo discipline ya ngumi.
Yule mpinzani wa Zulfa Macho jana baada ya fight alilia.
Ndio. Sana.
Kwa nini alilia wale? Sababu aliona kwamba da mimi kama vile kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndo nilikosea yani umeona tulata draw angalau mimi ungefurahi.
Nimekosea.
Yani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ungepata majaji muda wa kujiongeza ningevirekebisha, ndio maana alilia. Lakini Mustafa Doto tulipomaliza fight nilikwenda, sababu kumi sio gomvi, nilikwenda brother, vipi umemkaje? Salama mzima, ananiambia da ndugu yangu.
Freshi. Amenichapa.
Yani nilijisikia raha sana aliponipiga.
Mtango tuache bwana.
Kweli vile alisema jana bwana nilijisikia raha sana aliponipiga. Nikamwambia kwa nini? Nasema da alikuwa unanigusa kila sehemu ya mwili kwa muda wa sawa yani.
Yaani hapo
Nikajikuta basi tunakuwa marafiki, tukabadilishana namba, ikawa tuna chat kila siku mpaka mimi kwenye safari ya China na kuja huku Dar es Salaam pia alikuwa nikichati naye.
Sawa. Kabla sija kwako Mtango, Mkalisuma.
Yeah.
Ni ngumu sana kwa miundombinu yetu ya Tanzania kumsoma mpinzani wako, hususan nyinyi ambao bado ndo mnakuja sasa juu, kwa maana ya kutazama pengine fight zake ambazo alicheza nyuma.
Yeah.
Wewe una train vipi yani? Yaani unafahamu vipi madhaifu yake?
Unajua kwa kawaida kama mchezaji unatakiwa katika training yako ujifunze kucheza na kila aina mtu. Na ndio maana kwenye sparring unakuwa na zaidi ya watu 7, 10. Yaani utacheza na huyu, utacheza na huyu, utacheza na huyu, unakuwa na experience tofauti. Kwa hiyo unapoingia katika ligi mpinzani wako jinsi atakapokuja na utakapocheza hivyo hivyo, kwa sababu unakuwa na experience ya kucheza na watu wenye michezo aina mingi sana. Yeah, kwa automatic ukifika pale atakapoanza kucheza utajua nitacheza naye mchezo huu. Kwa utabadilika, utajulia pale pale katika ligi. Lakini huwezi kwenda katika ligi unakariri kwamba pale nitaenda nitacheza hivi. Ukishakariri unashajipa advantage kubwa sana ya kupiga. Kwa sababu unaweza ukaenda pale ukamkariri hivyo afu asicheze vile unavyotarajia. Kwa hiyo itakuwa affect kisaikolojia afu utashindwa kubadilika kwa wakati.
Kwa maana yake ni kama mnabahatisha tu kwamba pengine nikifanya sparring hizi 7 8, pengine mmoja kati ya watu 7 anaweza akawa na madhaifu kama ya mpinzani wako, si ndio?
Yeah. Yeah, haipo hivyo, na kwa kawaida mpaka unaingia katika mechi sio kama utacheza na watu 7 tu 8. Yeah, kwa sababu ukiangalia kwa mimi na uzoefu wa kucheza na watu wengi sana. Na miaka mingi sana katika ama uzoefu wa kucheza na watu wengi.
Huko nyama cha huko. Mmevurugana vurugana sana huko.
Mshacheza na watu, unacheza na mtu kabisa mpaka mtu shabiki pembeni anashangaa, yule alimkamtuliza tuliza vipi? Mcheza na mtu anaonekana na nguvu, ana fujo. Lakini akifika kwangu anatulia.
Vurugu vurugu.
Kutana na discipline master mwenyewe anajua ukweli discipline master wewe.
Anatulia kabisa. Nampa discipline anatulia.
Gari ya tano atakuja kupigwa TKO huyu. Bwana vipi naye kwa upande wako bwana Mtango bwana?
Mimi nashukuru Mungu maandalizi yako vizuri tu. Nikishafanya awali Tanga, nimekuja kukavia kavia kwa bwana Mzongo kina gari ya tano. Bwana kila gari na kwa game za wa Tanzania na nchi tofauti huwa anakuja kujiweka sasa, sababu kocha Smile ni Mzonge Hassan. Ni mtu wa Tanga unajua. Yaani nimekuja kwa
Kwa umekuja kwa ndugu zako.
Wa nyumbani.
brother, sawa No.
Mnapenda nyinyi kukaa pamoja kama Wachina.
Yaani brother kaja kunichukua Tanga unajua. Yaani kaja kwa kocha wangu Hamis Mwakinyo. Bwana namuomba kijana. Najua ndio mteni mpaka hapo alipofikia nini, lakini naomba tu nikakae takriban hata wiki moja, wiki mbili hivi.
Nimpe madini pale.
Bwana na vya kwangu vya kumpa sina uwezo kumbadilisha, lakini nina vitu vyafanyaje vya kumpa. Tanga moja akipigwa mimi nitakufa mimi huyu, nitakufa kwa mawazo mimi, nina pressure yeye. Kocha basi akaambia bwana naenda naye.
Ibrahim Musa,
Mchukue. Sawa, mimi kwa moyo mmoja, sababu mimi nishamaliza, nilikubakia tu ni cover ring sehemu ndogo ndogo ndogo.
Ni kama ubwabwa ushakula sasa unamalizia zile nyama.
Wewe nenda nayo bwana. Kamalizia nataka kukimalizia, ila tu kabla ya wiki naomba urudishe vitu wako.
Ibrahim Musa, una chochote kwa Ismail Galiatano pamoja na Saleh Mtango?
Kwa dakika tulizokuwa nazo labda ni muulize Mtango. Mtango bwana alituambia kwamba yeye kapita kwenye uvuvi lakini bado anajishughulisha na biashara ya kuuza pweza.
Ndio.
Labda sasa hivi yeye yuko Dar es Salaam huko mambo yanaendaje kule?
Pweza kule kaachiwa nani?
Nani? So asindikula kukuta msingi watu washakula tayari.
Watu washana pweza bwana. Zina
Nina brother zangu mmoja huyo bwana anaitwa Kombora aka Makame, anapatikana
Habari yake nzito.
Naye anacheza ngumi huyo.
maeneo ya sokoni. Huyo bwana anacheza ngumi, anacheza mpira yeye.
Okay.
Huyo bwana yeye ndo ananisaidia bwana swala zima la pweza, na yeye ndo mkufunzi wa pweza, yani swala zima la uvuvi yani. Yeye ndo mkufunzi yani.
Yeye ndo fundi.
Yani huyo bwana hatakubali hata siku moja heshima yangu ipotee. Hata mimi bahati mbaya nimedondosha, sasa nipiga hata jibao akaniambia kote lako dondosha, kwa nini upoteze hela? Kwa yule bwana kule yeye ndo kila kitu.
Kwa hiyo hauna pressure wewe.
Usani inapofikia sasa la game kama hivi, anafika pale anambia mtaji shilingi ngapi? Mtaji bwana hapa sasa hivi na 150,000. Okay sawa. Ngoja niongezee hii 50,000 yangu kwanza, halafu ngoja niongezee, ukija utakuta hata milioni yako.
Pweza zinatengeneza mpaka hiyo fedha kiasi hicho ambacho
Mbona ndogo sana hiyo.
hiyo milioni unaipata kwa muda gani?
Wiki pia nyingi. Sababu pweza anaweza kuleta mara mbili ya pesa uliitia.
Mtango bwana. Mfano kama umeweka shilingi 30,000
Inapata 90,000.
Mbuzi, mimi nikukatishe, nimefika bwana. Huyu jamaa anauza pweza bwana pale Makorola.
Au jina linakubeba Mtango.
Hatari.
Hamna. Unajua upikaji pia.
Pweza pia na upishi wake.
Upikaji.
Si anachemshwa tu yule na
Wapi utakuja kunywa mwenyewe usipoangalia.
Kuna udambu udambu kidogo lazima uwe.
Una udambu yake pale.
Basi itabidi wewe Mtango wewe unipe elimu kidogo.
Kuna kijinyanya, kuna kijikaroti, sijui kuna kijihoho pale. So unajua tunataka watu mambo mapishi bwana.
Mtango. Sasa unajua kila mchezo ni maslahi, si ndio?
Ndio.
Na mabondia wengi sana wakiulizwa vipi uko tayari kucheza na mtu fulani, jibu linakuwa jepesi tu, tukikubaliana kwenye maslahi nacheza naye.
Ndio.
Vipi kwa upande wenu swala la maslahi, mnaridhika nalo na mnapata kila ambacho mnastahili, ama bado mpo kwenye mapambano ya kupata kile ambacho mnatarajia kukipata?
Yaani kiukweli kabisa tunapata tunachostahili. Sawa, eh? Nikisema hatupati nitakuwa ni mroho wa pesa au nitakuwa na tamaa. Napata tunachostahili kwa sababu ngumi zinalipwa kutokana na rank jinsi ilivyo. Sawa, eh? Haiwezekani leo hii mimi hapa ukanilipa sana Mkalisuma. Mkalisuma yeye anaanza, mimi nilishakuwa muda mrefu. Sawa? Kwa hiyo tunapokuja kwa Mkalisuma, bana mimi nita kiasi fulani. Sawa? Bana sasa mimi Mkalisuma nimepita mapambano kadhaa. Mimi nita kiasi fulani. Kwa hiyo naweza nikamzidi.
Ongeza kidogo.
Au za mimi tena nikapungua Mkalisuma akapanda.
Akapanda.
Sasa mimi na nyota moja, Mkalisuma na nyota mbili. Talipaje sana Mkalisuma? Mkalisuma yuko juu.
Sawa. Sasa kwa kumalizia, mnawaahidi nini wa Tanzania na watarajie kuona mapambano ya aina gani kutoka kwenu?
Kubwa kwamba Tanzania kwanza mimi naamini kabisa wana imani na mimi. Ya 7-5 ndo discipline master.
Discipline Master.
Ya wana imani na mimi kwa sitawaangusha. Ya na kawaida mimi ni mtu ambaye nabadilika badilika. Naweza nikacheza mechi hii, nikacheza hivi. Ya watu wakategemea labda nitacheza kama nilivyocheza Man City, lakini kwa kuta next door nikacheza nikatoa kitu kingine tofauti na wakapenda, nikabadilisha mapigo.
Kubadilisha mapigo kama wimbo, kama nyimbo za Bongo Flava hivi.
Yote yanatokana na jinsi mpinzani wangu atakapokuwa na anakuja.
Ameamkaje, si ndio eh?
Ameamkaje au na mimi Mwenyezi Mungu ameniweka salama mpaka siku hiyo, nikawa na morali zaidi labda Mlimani City, nitatoa kitu tofauti au naweza nikatoa kitu kama cha Mlimani City ile ikawa kizuri. Kwa hiyo naamini kwamba sijai kuwafelisha na sitawafelisha.
Haina kufeli.
Haina.
Mtango naye vipi? Leo kwanza unajinasibu hapo wewe muda mrefu bwana.
Bwana mimi bwana wenye kwani sina furaha bwana, Tanga shanda mtu wa kwanza.
Alafu una furaha sana Mtango. Sababu ya Hassan Mwakinyo nini bwana? Haya.
Yaani sikia sasa, ingekuwa kigumu zaidi jana Hassan angepoteza.
Haya. Ange
Ningekuwa katika msongo wa mawazo kwamba nitafurahisha vipi Tanga?
Alafu mwalimu wenu mmoja.
Nitafurahisha vipi Tanga kiasi cha kwamba mpaka warizike kwamba pambano la Hassan kupoteza na mimi kushinda. Sawa vizuri, lakini na furaha kwamba mimi leo hii hata nikipigwa wana dogo kwa sehemu kakosea, si umeona kaka kashinda.
Unapokujiegemezea. Kashinda.
Kwa hiyo hatuwezi kumtukanisha mwalimu wetu mpaka sasa hivi mwalimu wetu kuna sehemu kashafika, yupo pale juu kwenye furaha.
Yupo.
Kwa hiyo ikitokea mmoja akibahati mbaya, bwana mbona mtu mmoja, angalau watu wawili bwana washinde. Kwa hiyo kiukweli wanatanga sasa hivi mi niwapongeze na niwashukuru na tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa hii afya mpaka leo hii tuna hema na kutupa akili mpaka leo hii tunacheza ngumi, tunakuja tunaongea, tunaelewana hivi. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa. Mimi na imani wanatanga kwa sasa hivi wapo kwenye mikeka, wapo kila sehemu wanamuomba Mwenyezi Mungu siku na wasaa kufika.
Wanatia dua. Mtango bwana. Mtango bwana.
Sawa, nionyeshe nini nilichoandalia, ila wenyewe wananiita fundi.
Watu wa Tanga bwana na mikwara hawa bwana.
Wananiita fundi. Sawa. Mimi bwana nacheza kutokana na mtu alivyo. Ngoma utakavyoipiga ndio nitakavyoicheza.
ndivyo utakavyocheza.
Sisemi nitacheza vipi. Yaani utakavyoicheza. Ukijifuata piga mdundiko tutakwenda, baikoko tutakwenda, ngoma za mashetani tutakwenda. Yaani unavyotaka wewe hapo.
Kijamvi
tutakwenda. Yaani whatever utakapokuja yani. Sawa, nitakupokea. Mimi bwana ni fundi bwana.
Haya bwana.
Nashukuru Mungu, nikikusoma raundi ya kwanza tunatosha. Au pia kama nisikusome nikakufungukia kwenye kunisoma mimi nikakuwa nakusoma wewe tena kwa ndani kwa ndani.
Hivi pambano nzuri ni la aina gani? Kukumbatiana kumbatiana au ngumi kwa ngumi?
Ukitaka kunipiga nikumbatie kumbatie bwana.
Pendi kabisa.
Sipendi kabisa nikumbatie kumbatie. Kuna bwana mmoja rasta wa daa huyo. Baina Mazola. Alikuja kalalamika sana na kati mimi nilikuwa na uwezo kumpiga hata raundi ya tatu.
Haya bwana Mtango, asante sana bwana. Tulikuwa na Discipline Master Ismail Gari ya 5 45 silaha ya vita Kalisuma pamoja na mzee wa
Kalisuma.
Boxing my life.
Boxing my life. Saleh Mtango, mzee wa pweza.
Boxing ni maisha yangu haya.
Bwana sisi tunaondoka kwenye kick off. Naona watu habari wako tayari hapa, Sanifa Harifa pamoja na Josiah Christian, mwananchi huyu. Bwana sisi tena na nyinyi tutakutana baadaye saa 10 pale jioni ambapo tutakuletea matangazo ya moja kwa moja mchezo wa kirafiki baina ya Azam FC timu moja hivi ndege kutoka kule Zanzibar.
Ni vita ya masumbwi kati ya Tanzania na Ufilipino. Ni wakati wa kushuhudia ngumi za ufundi na akili nyingi ulingoni.
Refresh Tanzania inakutazama.
Hii si ya kukosa.